Nimeona Ikolomani pia ameongea hapa, anasema Ruto hafanyi kazi na gold inaua watu huko kwao. Mr. Speaker, enda kwenu chimba gold. Sisi kama Wajaluo sijui tulirogwa wapi. Unapata Mjaluo pia amekaa kwa gunia jakaranda anashutumu Ruto venye Ruto hafanyi kazi. My friend, enda nyumbani 5,000, tengeneza boti yako, ingia Lake Victoria, kufa kama unatafuta. Mr. Speaker, hao watu wamerogwa. Mr. Speaker, ni kitu ya ajabu sana Mr. Speaker. Mkikuyu anatoka kwao Kiambu na 20 bob ako Nairobi, anauza vitu zake. Hao ndio wenye wanafaa kukaa Nairobi, lakini Mjaluo analala kwa gari, aamuke kwa gari, hajafika kwao, ashuke Kisumu tena pande ingine ya kuenda sijui Busia sijui wapi, hajafika kwao Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, huyu mtu anatumia fare ya 3,000 akienda nyumbani, na kwa siku aweze ingiza 100. Mr. Speaker, kazi yenye nafaa tuambie Ruto afanye kubwa. Ruto, leta gari, leta gari kubwa ya kubeba watu 72, ibebe watu hawana kazi hapa nyumbani, waende waendeshe boti. Mr. Speaker, kwa sababu gani Mr. Speaker? Hii Kenya kama kuna watu wenye wamebarikiwa, hakuna wenye wamebarikiwa hii Kenya kuliko Wajaluo. Lake Victoria inapita tu hivi, omena upei dawa, haupei chakula, kazi yako tu ni kusika. Jaluo bado ametoroka hiyo kazi, ako hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker,